Asante Mheshimiwa Zeki, the clergy, my party leader Rigathi Gachagua, Jubilee party leader, DCP party leader na washirika wote. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi ya Kati. Kule kwetu Embakasi Central, wenye hawajui ni pale Kayole. Niseme Nairobi tuko na amani, tunaendelea mzuri. Kwa sababu Kasongo alisema vijana watapata kazi, na kusema ukweli, mimi Mheshimiwa Jane nataka kukataana na wewe, niseme Kasongo ametengeneza kazi. Yule kijana yote ako na degree, mwenye hana, yule hajaenda shule, wamama wote, kama hauna kazi ni kukataa, kwa sababu tulibadilisha hii na tukasema sasa Kenya ni nchi ya goons. Vijana wote wamewekwa huko wakuwe goons wenye hawana kazi. So hivyo ndio president anataka hii nchi ikue, kama wewe hauna kazi unakuja unakuwa goon. And the worst ni kuwa baka wabunge wameanza kuwa recruited pia wao wakuwe goons. Juzi pale Kiambu uliona wazee, those who qualify to be our grandfathers, because of protecting ile cultural shrine ya Wakikuyu, because they don't want to lose their culture. Kasongo wabunge wake wanaenda kupiga hao wazee tear gas, wanatumia pia vijana waende wakapige hao wazee. Tunawaambia laana iko, laana, heshima sio utumwa. Na sijui huyu William Ruto anakuaga shida na nini na Wakikuyu, kwa sababu huko ukiangalia huko ndio ako na haja na kupiga baka baba zetu, baka babu zetu. Mimi wa Masai nawatolea kofia kwa sababu nyinyi wenyewe najua your culture hamjawahi ashiria, mnaendelea nayo vizuri, na tafadhali nawaomba hata akikuja kuwaingilia msikubali. And I know with our party leader here, Rigathi Gachagua and our elder, najua hiyo maneno ya wazee lazima tushughulike, tuhakikishe hiyo culture, hiyo shrine lazima even our community iheshimiwe na wazee hao waheshimiwe na tuendelee vile inafaa. Ya pili, jana tumekuwa pale Kikuyu. Kikuyu was a very peaceful meeting, lakini Kasongo ameamua wakiwa na mbunge yake Kimani Ichung'wah, polisi na goons, mkutano haitafanyika. Mimi nauliza Kimani Ichung'wah, wewe unatumiwa na Kasongo na utatumika, but one day your usefulness inakuja kuisha. Wakati itaisha, wewe ndio utakuwa next na wewe ndio utakurwa. Rigathi wa Gachagua si alikuwa hapo? Si walikuwa wanazunguka naye hapa Kenya? Si Edi anaumizwa? Si Edi anaumizwa? So Kimani Ichung'wah, please heshimu watu. Kikuyu ni Kenya na ni yetu sisi wote, na kila Mkenya ako na ruhusa ya kutembea kila mahali akiongea na wananchi, ndio tukifika 2027 tuweze kuweka hii serikali nyumbani. Ya mwisho, yeyote yako hapa kanisa, tafadhali hakikisha uko na kura. Register as a voter. Hata kama hauna sababu ya kutoa Kasongo, ya kwenda kupiga kura ama ya kutoa Kasongo, huyu Seki Kasongo akirudi anaweza muhanga. Yeah? Anaweza muhanga. Kama anamuhangaisha na anataka kura tena, na wakati hataki kura tena, si anaweza muua? Si anaweza muhanga? Kwa hiyo sababu peke yake, amka mapema, piga kura kwa United, kwa alternative government, tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani, ndio usave maisha ya nani? Ya huyu Seki. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana upande wa kanisa na viongozi wetu, our principals na kanisa lote. Mungu asifiwe. God is good.